Mohamed Dewji tayari ameanza kuhusishwa na usajili, anarudi tena kuishikilia timu kisawasawa, pengine hawaweki tumbo joto wananchi,
Hapana, kwa sababu kujenga, umesikia, kujenga nyumba na kubomoa nyumba vitu viwili tofauti, kwa sababu yeye kwanza lazima abomoe alafu anajenga.
lakini mnamjua,
Sasa kujenga kuna mambo mengi, unaweza ukapatia ama ukakosea.
Lakini unamjua akishikilia jambo lazima likae hivi. Usimuona misimu minne ile umegwayagwaya hapa, ilikuwa ni shughuli yake pevu.
Hapana, sisi hatukuwa na shughuli pevu, isipokuwa mwemko, kama anavyosema mwemko wa mashabiki ndio umesababisha hapo. Lakini Simba alikuwa na timu nzuri, lakini hivi sasa anaibomoa, haiwezi kurudi kwa hapo kwa hapo, kwa sababu kubomoa
Ndo ameweka mpunga tena usajili huu
hii milioni 800 hii sio ya kuweza kuibomoa Simba na kuijenga. Simba hivi sasa inahitaji hela nyingi zaidi ya milioni 800.
kama kiasi gani hivi?
Zaidi ya, yani tumekosa kabisa ni bilioni 4 ili iweze kurudi katika mfumo ikashindana Afrika. Milioni 800 hii ni wachezaji hata watatu hawezi kufika.
Ina maana hata kwa ndani tu hapa nchini aweze
Ndani ndio wachezaji wa 200 200, ndio hiyo unakuta ukifika robo finali ndio hiyo tena tayari ushalizika basi.
ndio, lakini
Lakini kama wachezaji wa ushindani, hiyo hapo milioni 800 ni mchezaji mmoja tu.
kufanya usajili ule wa kwenda kurudisha taji ambalo amepoteza msimu huu anaweza kwa milioni 800 hii.
Kwa milioni 800 kwa soka letu la ndani inasaidia.
Ndio inasaidia, inaweza
Lakini sio kwa soka la nje inasaidia.
sio kwamba inaweza
Sio, hapana, haiwezi kuweza. Soka sasa hivi limepanda.
wananchi, ina maana mmeweka mpunga wa maana pale.
Usizungumze tena habari ya wananchi. Wananchi kwanza ni group la watu wengi.
Ndio
Hatutegemei tajiri mmoja. Zetu huyu peke yake akisema hana hela, Simba imeteketea. Si tuko wengi, matajiri si wako wengi.
bwana, leo akisema hana hela
Simba imeteketea. Tunarudi mitaani kupiga harambee tena.
hata Yanga nayo si tunaona GSM leo hii.
GSM hayuko peke yake sasa hivi. Hata akiondoka GSM wapo watu watasimama pale.
Wewe iko kiburi unatolea wapi kiburi iko?
Ni kweli kabisa najua.
Usajili wote ndani ya misimu yote hii ya kujijenga Yanga ilikuwa ni chini ya GSM.
GSM ni nguzo kama mlezi, lakini wapo watu ndani nchini ya kapeti.
Ndio.
Si tunajua hilo.
Nyie mnalijua.
Tunajua hilo.
Hizo za ndani hizo.
Hizo za ndani tunajua hilo na siwezi kukutajia.
Vipi tuzitoe nje au tuzihifadhi?
Hapana, ziache kama zilivyo, huwezi kuzitoa hizo nje.
Basi tu tukiangazia Mwanaspoti leo, Mwanaspoti ina kichwa kinachosomeka Pablo afunguka kilichomng'oa, awataja mastaa kuwaaga rasmi, huku kulikuwa kuna picha ya striker machachari kabisa Bernard Morrison. Kwanza tukianza na Pablo, Pablo tayari umenukuliwa ukisema kwamba ni kocha mzuri, lakini Pablo huyu leo hii tuseme Nabi amepata ofa kwenda timu nyingine, pengine kama mwananchi ungeridhia uongozi wa klabu ya wananchi kumchukua Pablo?
Kocha mzuri. Mimi siwezi kupepesa macho kwa sababu namjua namna alivyoitengeneza Simba, namna alivyoikuta, ameikuta katikati ya msimu na amepambana, sina mashaka naye kabisa.
Mashaka naye huna,
Ni kocha mzuri na mwenye uwezo mkubwa.
yani wananchi kirosa.
Ingawa kilo safi kwa mimi nasema kilo safi huyo mtu. Hata sasa hivi akiondoka akija huyo najua moto ni ule ule.
Nabi na Franco unaanza na nani leo hii hapa? Nabi Franco unachukua nani?
Kwa sababu lazima nianze nyumbani kwanza. Lazima huwezi kwenda ugenini bila kuanza nyumbani.
Lakini Nabi unakumbuka alipoitoa Yanga, Yanga ilikuwa ina mpira pembeni na butua mbele, wamefika golini. Lakini sasa hivi soka linapigwa inatoka kwa Bangala, Bangala hapa kwa Feitoto, Feitoto Aucho, Aucho, hivyo mpira unazunguka.
Aina ya wachezaji aliyokuwa nayo. Anapaswa hata wewe ukipewa ile Yanga hivi sasa itacheza mpira mzuri.
Ina maana Martini Pablo Franco angefanyiwa nini na uongozi, labda mambo yasingekuwa hivi.
Wachezaji wote kusema ukweli tunaweza kusema ni maji ya jioni. Pablo huwezi kumlaumu pale alipofikia.
Pale ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuna maji ya jioni pale.
Wengi wengi kaka. Wengi wengine wana umri kama kwangu mimi. Sasa akitoa mazoezi magumu hawezi kufaulu.
Huyo mwenye umri kama wako nani? Nani huyo? Tuna
Wengi hatuna haja kutaja, wengi kaka. Wengi kaka.
Naam, Bernard Morrison, Nabi namwachaje? Tayari ndani ya kikosi cha wananchi anakaririwa kuja kuchukua nafasi yake. Hivi akirudi sasa hivi ni anakuwa anachukua nafasi yake ama anaenda kuja kutafuta namba upya?
Huyo bwana kwa namna kiwango chake timu yote aliyokwenda hawezi kukaa benchi kwa sababu ana kiwango kizuri.
Na wananchi mnamtaka.
Mimi hata kama simtaki Watu wenzangu wanamtaka, lakini mimi binafsi mchezaji ni chizi.
Wewe hapo, so, timu wananchi na mwananchi ni wewe. Wewe hapo vipi? Tunaanza na wewe.
Mimi binafsi mimi namkubali wa mchezaji, ni mchezaji mzuri.
Ndio.
Lakini tabia zake hazistahili katika timu.
Lakini wewe unaangalia unachonufaika ndani ya dakika 90.
Kwa kunufaisha dakika 90 huyo anatunufaisha na ana uwezo mkubwa.
Tabia zake wewe za nini mzee wangu? Mzee naona tabia zako.
Sawa, lakini ni mchezaji mzuri.
Ndio.
Mimi naweza kusema anaweza kuinufaisha Yanga kwa sababu ni mchezaji ambao mwenye kiwango kizuri.
Ni kweli kwamba Yanga wana pengo la Bernard Morrison, winga wa aina hii.
Winga aina hiyo hawana Yanga kwa kweli, kwa sababu yuko nani Morocco hana uwezo wa kumfikia huyo.
Kwa hiyo inawezekana nchi hii ligi kuu soka Tanzania bara hakuna mchezaji kama Morrison
Kwa upande wa mawinga wa hivi sasa hakuna.
kabisa.
Tusidanganyane, mpira mchezo wa wazi. Uwezo wake, kwa sababu uwezo wake ni mkubwa, kwa sababu hata mechi ya Yanga na Simba kama angekuwepo udogo, ile mechi ilikuwa ngumu sana ya nusu finali ya ingekuwa shughuli, kwa sababu tayari wakati Nabi anasema kwamba tulinde tulichonacho, tayari huyu bwana kama angekuwepo lile goli lilikuwa linarudi, ilikuwa haina mashaka kuto kurudi, kwa sababu mtu wa kuingia kwenye boksi alikuwa hayupo.
Tuangelala na viatu kabisa. Kwa hiyo ina maana Morrison akiwepo kwenye timu yoyote ile, kuna namna mnakuwa na uhakika.
Anasumbua sana yule mtoto. Yaani swala, kwa sababu hata ukiangalia katika mechi za robo finali Simba 75% amewabeba huyo. Ingawa ndio kazi yake, lakini amefanya vizuri zaidi kuliko mchezaji mwingine yote.
Na tunakubaliana na hili kwamba hakuna mchezaji kama Morrison ligi kuu soka Tanzania bara
Kwa upande wa winga hakuna winga kama Morrison.
kwa upande wa mawinga. Tukimweka, mimi nataja wachezaji wa kipekee hawa: Simon Happygod Msuva, TK Master Tuisila Kisinda, Bernard Morrison. Yupi ni mchezaji wa kipekee zaidi? Hakuna hapa ligi kuu soka Tanzania bara.
Bernard Morrison. Hao wote mimi nawajua.
Msuva pamoja na uimara wote alionao.
Nimekwambia Bernard Morrison, hao wote nawajua.
Hivi huyu mwananchi
Huyu ana vitu ambavyo ana vitu vya pekee.
huyu mwananchi si ameishuhudia ile Yanga ina Tuisila Kisinda? Tuisila Kisinda na anasumbua kule kwa Babu Onyango. Kisinda huyu ina maana Yanga mnaweza mkampata, ila sio Morrison.
Sio Morrison. Kisinda yupo na tumemuona na amesumbua na mpaka anaondoka, lakini sio Morrison. Morrison ana vitu vya pekee yake.
Bwana, mimi naomba niweke kiporo leo hii. Nimepiga story sana na mzee wangu hapa. Naomba niweke kiporo. Tutakuja tumalizane naye siku nyingine. Atuambie kwamba Bernard Morrison pengine ndiye mchezaji wa kipekee zaidi kuwahi kutokea ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara. Umeutazama mpira kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Pengine ulishawahi kushuhudia mchezaji wa kariba ya Morrison huko nyuma?
Wapo.
Kama nani?
Edibily Jonas Lunyamila alikuwa na uwezo huo.
Lunyamila. Bwana, kuna aliyemshuhudia Lunyamila huko. Mimi sikuwepo Lunyamila, naambiwa alikuwa Morrison mtupu. Kuna ukweli kwenye hili? Mzee wangu, au una kwa kuwa hatukuwepo basi unatu
Hapana, kwa sababu kwa watu ambao wenye umri wangu Bernard Morrison na Edibily Jonas Lunyamila alikuwa na uwezo huo.
ndio.
Isipokuwa kwamba kama hawajawahi kumshuhudia vizuri, hawezi kukubaliana na mimi.
Ina maana machachari alionao Morrison Lunyamila mtupu.
Ni kweli bila shaka yote huyo mtu ana uwezo, alikuwa na uwezo mkubwa sana.
Ila
Hata ukichukua vipande vyake sasa hivi, weka Lunyamila, weka Bernard Morrison, unafanana uchezaji wao, kwa sababu Morrison unaweza ukamtoa huku kwenye box, huko pembeni, akiingia ndani ana madhara makubwa.
ndivyo hivyo kwa
Na ndivyo alivyo Bernard Morrison huyo. Ni mchezaji mmoja ana vitu moja, kwanza king'ang'anizi, kwanza aogope beki, pia anapoingia kwenye boksi ana madhara mambo mawili, anaweza kutoa pasi ya mwisho au anaweza kusababisha ikatokea penalty, watu wakamfanyia vurugu pale kwenye box, kwa sababu anapoingia katika box ana madhara sana kuliko mchezaji mwingine yote. Na ndio maana nimekwambia kwamba mechi ya nusu finali, laiti angekuwepo huyu bwana, Simba wakati ule wanashambulia, kwa sababu walishambulia dakika za mwisho, Yanga tulirudi uwani, kila mtu alikuwa roho juu. Wakati anaingia mtoto ule nani ule kiungo ule alipoingia, mpira umebadilika.
Yanga tu Wakati anaingia Bwalya.
Bwalya. Majisha ile.
Pale sasa watu wote kila mtu ameshika, wakubwa vijana anasema tunashika pumbu. Hali ishakuwa mbaya, tia maji, tia maji pale.
Maji ya jioni.
Maji ya jioni sasa.
Magharibi ya
Watu tunasoma uladi kidogo, ili tupige uladi kidogo, mipango iende. Tulinde tulichonacho jamani, amadi amadi.
Kunuti ilisomwa.
Mpaka anamaliza. Tumesoma kunuti. Mpaka mpira unakwisha, kila mtu aamini kilichotokea pale, kwa sababu magharibi tu tulikuwa tunakula wima sisi Yanga Afrika. Sasa kama anakuwepo ule mtoto ni hatari kwenye box ile, ni hatari, lazima aingie nayo, eza mwangushe. Sasa pale ilikuwa madhara, penalti ilikuwa iko lazima. Kwa sababu kwa maji ya jioni ukimweka yule ni lazima, kwa sababu analazimisha katika boksi.
Akikupunguza tu umemwangusha.
Kwa sababu ni lazima akupunguze kwenye boksi. Kwa hiyo akikupunguza mambo mawili, umpunguze vizuri ama umchane afunike refa, na penalti yake inakuwa iko wazi. Na Orlando mwenyewe mmeona penalti ilikuwa iko wazi ile, refa hawezi kukataa. Kwa hiyo mimi namkubali sana Bernard Morrison.
Bwana, mimi naomba kwa leo hii tufikie tamati hapo. Tutakuja kugusia tena matukio mengine tofauti tofauti ya kimichezo hususan magazeti yetu. Mimi nataka nitoe baraka kwa gazeti lingine tena hili. Nani hapa? Nani hapa? Bwana, mimi nakubariki tu kiongozi. Bariki gazeti langu la Ushindi hili.
Nadhani tumemaliza kiongozi wangu.
Tumemalizana, mwananchi hapa kamaliza. Bwana kiongozi, mimi natumaini kidogo mpira uliushuhudia. Lunyamila ulisha kumtazama?
Nishawahi kumuona kipindi cha karia yake ya michezo wakati anacheza, na nimekwishawahi kumshuhudia wakati anacheza Edbill Jonas Lunyamila mpaka anakuja kumaliza mpira ndani ya Simba Sports Club.
Ndio. Lunyamila ana rekodi sawa sawa na Bernard Morrison Mghana huyu.
Ndio.
Wamehudumu vilabu vyote viwili, Simba na Yanga.
Ndio.
Mzee wangu ameniambia kwamba unavyomuona Bernard Morrison machachari yake vile alivyo ni Lunyamila mtupu. Kuna ukweli kwenye hili?
Mimi naweza nikasema kitu kimoja kwamba Lunyamila, Edbill Jonas Lunyamila pamoja na Bernard Morrison ni watu wawili tofauti.
Kabisa.
Ni watu wawili tofauti.
Mzee wetu katupiga kamba.
Utofauti upo katika matumizi ya viungo vyao ndani ya uwanja. Huyu anatumia mguu wa kulia, yule anatumia mguu wa kushoto. Hicho kitu cha kwanza. Halafu pili, huyu pamoja wote ni binadamu, wote ni wachezaji. Huyu Mghana, huyu Mtanzania. Lakini Lunyamila ni kwikwi. Ilikuwa kwikwi.